Life Philosophy Story. Leo hii nimeona ni bora tujadili baadhi ya mambo makubwa sana yaliyo duniani, ila kwa ukakamavu na uovu ambao mwanadamu anaendelea kujitengenezea, ipo siku mwanadamu atajikamilisha yeye mwenyewe. Hivi sasa mwanadamu anaendelea kutengeneza teknolojia ambayo inaendelea kuwa kubwa na ambayo inaendelea kuwa hatari sana. Ipo muda mwanadamu atajiangamiza. Hivi sasa anaendelea kujichimbia kaburi yeye mwenyewe. Mbona? Mmesikia kuhusu teknolojia ya marobot? Je, mumefuatilia mjue asili yao ni ipi? Ipo robot moja ambayo ilifanikiwa kuumbwa na kukamilika kabisa. Inatambulika kwa jina la Robot Sophia. Robot Sophia hivi sasa anasema ameanza kutamani mpaka kuwa na ushirikiano na wanadamu, yani anataka atambulike duniani kama mwanadamu. Kile ninachokiona mimi, ipo siku hii Robot Sophia itakuwa na wivu na mwanadamu. Basi kaa na wivu na mwanadamu, itatamani kumwangamiza mwanadamu. Basi hivyo ndivyo kizazi cha mwanadamu kitakamilika duniani. Bilionea namba moja duniani Elon Musk, nimesikiliza simulizi lake moja akisema kwamba believe me, AI is much better than atomic bomb. Atomic bomb hiyo naongelea atomic nuclear. Atomic nuclear zaidi ya 100 na chini ya 150 inatosha na kupiga na kuharibu pande zote ya dunia iwapo itapigwa katika pande tofauti tofauti ya dunia. Je, mwanadamu anaendelea kufanya nini? Na akiendelea itazaa mzao gani? Mmesikia kuhusu magari ambayo yanapaa, ambayo yameanza kutumika katika mji wa Neom City. Leo hii nina video ambazo zinaonyesha magari yanayopaa. Sijui mtaichukuliaje, ni video ambazo zimepikwa katika Photoshop na kutolewa ama ni kweli? Video hizi zinachambua na kueleza kabisa. Sasa mwanadamu ametengeneza mpaka nguo ambazo akivalia anakuwa na uwezo wa kupaa. Mwanadamu anaendelea kufanya nini hasa? Mmesikia kuhusu magari ambayo yanajiendesha yenyewe tu bila kusumbuana na dereva yeyote ama makanga yeyote, na pia zinajua rules za barabara vizuri kumliko mwanadamu. Hivi hamuoni watu wanaenda kupoteza kazi ya udereva? Hivi sasa mwanadamu anaendelea kugundua namna nzuri ya kutengeneza silaha za nyuklia. Je, silaha hizi zikikamilika na iwapo mtu mmoja ama kauzi moja ataamua kuvamia dunia kwa kutumia nyuklia, je, kutakuwaje? Uzuri wetu sisi wa Kenya hatuna muda wa kufikiri mambo ambayo yatatuangamiza. Hatuna muda wa kufikiria mambo maovu. Hiyo muda ambao wenzetu wana waste kwa kutengeneza vitu vya kuangamiza, sisi tunatumia huo muda sawasawa kurarua usingizi. Je, sisi ambao tunaurarua usingizi tupo sawa? Na iwapo makauzi hao wataamua kutuangamiza hadi sisi, swali la msingi, kutakuwaje? Simulizi ya leo imekaa kiuhalisia kabisa. Kwa wale ambao ni wadadisi wa mambo, mtanielewa kwa undani kabisa. The philosophy story ili kukamilika namna hii, imebidi nijiulize baadhi ya maswali mazito. Swali la kwanza, ni nchi ipi ambayo imetangulia kwa teknolojia?
Iwapo ningekuuliza wewe ni nchi ipi imetangulia kwa teknolojia, pengine ungesema Uingereza, pengine ungesema Urusi, pengine ungesema Korea, pengine ungesema Uhindi ama Uchina ama Japan. Lakini kimsingi kabisa tutoke kwa kusema ni nchi ipi, tuulize ni mtu yupi aliyotangulia kwa teknolojia. Hapo pengine naweza kosa majibu. Msimamizi wa kampuni ya Tesla Group amefanikiwa kutengeneza gari ambayo kwa uhakika inajiendesha yenyewe na gari zinazopaa na ndizo takazochimbua ile mtu ambaye ametangulia kwa teknolojia duniani ni bilionea namba 1 duniani, Elon Musk. Cha kushangaza kabisa kwamba kuzaliwa kwa mtu huyu amechomoka upande wa South Africa. Ina maana wakubali wakatae, Mwafrika japokuwa ana ngozi ya Uingereza, bora ni Mwafrika, yeye ndiye ametangulia kwa teknolojia. Je, hii teknolojia inatupeleka wapi? Tazama hii video kisha ujiulize maswali. Maswali utakaojiuliza, ujiulize kwamba hiki kinaendelea duniani ni nini? Ni nini hii mwanadamu anatengeneza? Ukiangalia hapo, anazunguka tu akiwa safe bila shughuli ama budha yoyote. Kisha ingine iliyo mbele, anapaa juu angani. Tazama hizi kisha ujiulize, dunia inaenda wapi? Nataka nimalizie simulizi kwa kuambia kwamba mwanadamu anapozaliwa anakuwa kama tunda apple iliyo kwenye mti. Anapoendelea kuishi anaanza kubadilika. Wazazi wake wanamwambia fanya hiki, fanya hiki, ongea na huyu, usiongee na huyu, cheka hivi, fanya hivi. Kile kiumbe kinabadilika kutoka uhalisia ambao Mungu mwenyewe ameiumba, inakuwa namna ambao wazazi wanataka ikue. Anaenda shuleni, anafunzwa na walimu, fanya hiki, andika hivi, ongea hivi, fanya hivi. Tena kile kiumbe kinabadilika kutoka kwa kile kilichoumbwa, kutoka kwa kile kilichofunzwa na wazazi, kinabadilika kwa kiumbe tofauti. Pengine pia anafunzwa na makanisa ibada, bado anabadilika. Inafikia kiwango kiumbe hiki kinakuwa namna fulani ya kwamba anajua kufanya hii ni ustaarabu na kufanya hivi si ustaarabu. Basi hiki kiumbe kinakuwa kimeshajijua kwamba hii ni ustaarabu. Kwa mfano, anajua kuchana nywele, kunyoa box ni ustaarabu, kunyoa kipara ni ushamba ama ni upuuzi. Kile kiumbe sasa kimebadilika. Inafikia muda anaanza kutenda mambo sasa kulingana na yale maarifa amepewa, ana apply na akili yake kulingana na mawazo yake. Sasa kiumbe hiki akijaumbwa tena na Mwenyezi Mungu, kimehimizwa na kupewa mafunzo ya kujipea namna ya kujifikiria yeye mwenyewe. Inapoendelea kuishi, anaanza kujifunza namna ya kukasa ustaarabu yeye mwenyewe. Anaanza kujiingisha kwa ustaarabu peke yake. Kwa mfano, anaanza kujiingisha kwa uhalisia wa mapenzi, kwa uhalisia wa kuishi Mfano wizi na ustaarabu mwingine ambao mwanadamu anaona ni ustaarabu. Anapoendelea kuishi, inafikia muda hiki kiumbe tena hakitaki tena mafunzo, kinaamini kimeshajua anachostahili kufanya, kimeshabadilika na pengine atakachokifanya kinapotea. Turudi kwa tunda. Tunda wakati limetengenezwa na mti linaendelea kuwa, wakati linaendelea kuwa, ili lijijue kwamba linastahili kuwa na ustaarabu, linaanza kubadilisha rangi. Ile rangi inayobadilisha inatoka kwa kijani, rangi ambayo mti iliipea na ikaona hii ni sawa, inaanza kujibadilisha na kuwa na mvuto ili kumpendeza mwanadamu na watu wote, bila kukumbuka kwamba wakati anaendelea kuwa na mvuto, anamuattract mwanadamu, anaweza akamtoa kwenye mti na amle amtafune. Hivyo amejibadilisha yeye mwenyewe ili ajione kwamba ni bora. Hii tunda inabadilika, inampendeza mwanadamu, bila kujua anajihatarisha mwanadamu, anaichuna na kuitafuna. Hiko ndiko kinachoendelea duniani. Mwanadamu anaendelea kujibadilisha ili awe na ustaarabu, bila kujua hii ustaarabu tu itakuja kumkamata na imtafune. Sijui mnanielewa. Mimi naitwa Patrick Mungei.